Karibu mtazamaji, tunamani hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Baadhi ya viongozi na mashirika ya kutetea haki za binadamu wamepinga vikali kuteuliwa kwa Profesa Kithure Kindiki kuchukua usukani kama naibu rais baada ya kuondolewa afisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Wamedai kuwa Kindiki alikuwa mamlakani kama waziri wa usalama wa ndani wakati ambapo vijana wa Gen Z walipoteza maisha wakati wa maandamano mwezi Juni, wakisisitiza kuwa chini ya uongozi wake waandamanaji waliuawa huku wengine wakitekwa nyara. Wameonya kuwa kuteuliwa kwa Kindiki hakujaleta haki kwa waliouawa wakati wa maandamano. Tazama.
We just don't reject the nomination of Professor Kindiki as the deputy-elect, but we also reject the boat crowd in parliament that continue to be used by the Kenya Kwanza regime to actually undermine the Kenyan project. This current Kenya Kwanza government is beyond reform. In fact, we cannot negotiate with them. Everything they do, they help us to mobilize the anger of the Kenyan people. The nomination of Professor Kindiki as the deputy president has even brought a new anger in the majority of the Kenyan people. Will be at the forefront to make sure that this Kindiki project is humiliated and defeated. Down with Kindiki, down.
Down. The question is about suitability. Is it suitable? Eligibility, we leave it, and I know some people want to go to court because I've had calls here and there, so let the courts determine whether it's eligible to be nominated to be a vice president.